Jukumu la kuhakikisha kwamba tunaishi katika mazingira ambayo ni rafiki. Sasa wizara ina mipango mbalimbali. Moja ya mipango iliyonayo ni kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi ambacho kipo Tanzania kinafahamika ni cha nani, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunafahamu ardhi yote iko chini ya rais, si ndio? Lakini pamoja na kwamba iko chini ya rais, kuna mtu anaitumia ile ardhi kwa niaba ya, si mnafahamu? Hata ukipewa hati unapewa hati ya miaka 99, maana yake umepangishwa kwa miaka 99. Baada ya miaka 99 unatakiwa uombe tena upya. Kama una vigezo unapewa, kama hauna vigezo unaweza ukanyang'anywa. Na kwa mujibu wa sheria, ili unyang'anywe, maana yake unatakiwa upewe fidia stahiki kama kweli ulikuwa na haki ya kumiliki ardhi hiyo. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Sasa kwenye masuala haya ya ardhi, waga huwa wanapenda kusema kwamba nchini kwetu ardhi yote imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ardhi iliyoendelezwa na ardhi isiyo, ni mbili tu. Sasa ardhi iliyoendelezwa, ipo ardhi iliyoendelezwa ikapangwa na ipo ardhi iliyoendelezwa na haijapangwa. Sisi tunaelewana hapo? Ukienda Njiro, ile ni ardhi iliyoendelezwa na imepangwa. Sasa kuna ardhi ambayo imeendelezwa na haijapangwa. Hayo ndio mmezoea kutumia neno kama makazi holela. Ni moja ya maneno, si ndio? Sisi kwenye mipango miji huwa tunasema tu makazi ambayo hayajapangwa. Sasa haya makazi ambayo hayajapangwa, kwa ndio unakutana na Daraja Mbili, unakutana na Unga Limited, unakutana na mita 200, unakutana na Mshono. Kote huko kuna maendeleo, kuna maeneo ambayo yameendelezwa lakini hayajapangwa. Yapo. Sasa haya maeneo ambayo yameendelezwa lakini hayajapangwa na yenyewe yamegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Kuna maeneo ambayo yameendelezwa na yanaweza kurekebishwa, kupangwa. Lakini kuna maeneo ambayo hayajaendelezwa, yameendelezwa na hayawezi kupangwa kwa kuzingatia kanuni, sheria za mipango miji pasipo kuvunja na kulipa fidia. Sisi tumeelewana hapo? Mnafahamu kuna maeneo wanafanya urasimishaji sasa hivi. Lakini kule kwenye urasimishaji sheria imelegea kidogo, imetoa uwezo wa kuwa na barabara angalau ya mita 6. Lakini ukienda kwenye sheria ya mipango miji, barabara ndogo kabisa ni mita 15. Sasa tuulizane leo ndugu zangu wa Daraja Mbili. Tukisema leo hii tunataka barabara za mita 15 na kila kiwanja kiwe na barabara, tunapona? Sisi tunaelewana hapo eh? Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, kiwanja kidogo kabisa ni mita za mraba 450. Nikisema mita za mraba 450, maana yake kuwe na mita 30 kwa mita 15. Kuna watu huko wana viwanja vya room moja, si ndio? Kwa hiyo ina maana mipango miji hapa inakubali haikubali? Hapo haiwezekani. Sasa serikali kwa kulitambua hilo, kwenye sheria ya mipango miji namba 8 ilitoa kitu kinaitwa leseni ya makazi. Sasa hii leseni ya makazi ni nini? Leseni ya makazi ndio nyaraka ya chini kabisa ambayo inatambulisha umiliki wa ardhi yako. Leo hii ukienda kununua kiwanja, kwenye maeneo ambayo kwa mfano watu wanapenda kununua Kisongo huko Mlangalini, sio mnaenda kwa mwenyekiti kuandikishana? Najua hata hapa wengi wenu mna makaratasi ya mauziano. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, hayo makaratasi hayatambuliki. Nadhani mlikuwa mnamsikia Mheshimiwa Lukuvi juzi tu, kuna clip ilikuwa inatembea, anawaambia wenye viti na watendaji wa mitaa kwamba mihuri yao haihalalishi umiliki wa ardhi katika maeneo husika. Hamkusikia hiyo kitu? Kama hamkusikia ndio nawaambia. Kwa mujibu wa sheria, ni sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ndio inasema unamiliki ardhi kwa utaratibu upi. Sasa sheria yetu ni rafiki sana. Mpaka kwenye makazi holela ambako hatujapanga na kupima, bado kuna nyaraka ambayo inatambua huo umiliki. Nyaraka hiyo ndio tunaita leseni ya makazi. Sasa leseni hii ya makazi inafanyaje? Najua wengi mnafahamu title deed, si ndio? Title deed si mnazijua? Tofauti ya leseni ya makazi na title deed ni moja tu.
Kama sio mbili, kama sio tatu. Ya kwanza, title deed yenyewe inatolewa kwenye eneo ambalo limepangwa na kupimwa kwa kuzingatia sheria na kanuni na taratibu za mipango miji na upimaji. Sio tunaelewana? Sheria hizo ni zipi? Lazima eneo lio linafikika kwa barabara, na barabara tunayozungumzia barabara ya mita 15. Mwingine anaweza kuniambia mbona huku Daraja Mbili kuna watu wana leseni na kuna watu wana title deed. Walipataje? Inawezekana sio kwa mujibu wa sheria, ila mimi sifahamu, ila sheria inaniambia kwamba ili upewe title deed lazima kiwanja kifikika kwa gari na barabara iwe isiyopungua mita 15 na kiwanja hicho kiwe na ukubwa unaozidi mita za mraba 450. Sisi tunaelewana hapo? Lakini unapokuja kwenye leseni ya makazi, leseni ya makazi inatolewa kwenye yale maeneo ambayo hayajapangwa na kupimwa, na hatuwezi kupanga na kupima sasa hivi bila kuvunja na kulipa fidia. Sasa hii leseni ya makazi yenyewe unatakiwa kila baada ya miaka 5 unatakiwa upate urenew. Tafsiri yake ni nini? Serikali sio kwamba inapenda kuona watu wanaendelea kukaa kwenye maeneo ambayo barabara hazipo, sio kwamba inapenda. Nadhani nyote ni mashahidi, mnaona malami yanayoendelea kujengwa kwenye makazi holela. Nadhani Murombo huko lami zimejengwa nyingi sana, na kuna miradi mingi sana ambayo inakuja sasa hivi kwa ajili ya makazi holela. Lakini uzoefu umeonesha inapokuja kwenye swala la fidia, huelewi unamlipa fidia nani. Kwa kwenye zoezi hili tunachoenda kufanya kwenye zoezi la urasimishaji, moja, kwenye zoezi hili la kutoa leseni ya makazi tutatambua kila kipande cha ardhi